Mbele akaendelea kusema, akasema wayusannu lilmusalli, na panasuniwa, ni sunna kwa mwenye kusali, ndio wayusannu. Sawa, wayusannu lilmusalli, na ni ida nadharihi, kisha kutazama kwa ila maudhi'i sujudihi, kutazama pale mahala pake pa kusujudia. Sawa, ni sunna kwa mwenye kusali kudumisha kutazama kwake mahala pa kufanyaje, pa kusujudia. Na hapa ndipo kuna mtihani mkubwa na swala zetu za siku hizi hapa. Wakati mwingine imamu anatoa salamu, unageuka unamkuta mtu kule amesimama yeye kwa ajili ya kukamilisha swala yake, lakini vile alivyosimama anaswali, macho yake yote hapo kwako wewe. Anaswali lakini macho yake yote anakutazama wewe, mpaka wewe sasa unakuwa unamuogopa. Fahamiana uzuri. Ni kweli sio lazima, lakini ule usunna wenyewe una maana. Wayusannu lilmusalli idamatu nadharihi ila mawdhi'i sujudi, kwa sababu kuna faida kule mtu kupatikana kutazama sehemu ya kusujudia tu wakati wa sala, kuna faida yake, hakuna hasara. Ila kutotazama pale ndio wepesi kuingia katika hasara. Ndio ukamkuta mtu anasali akamuona mtu anayeiba. Nyinyi mmemaliza kusali mnajiuliza nani kachukua, nani kachukua. Yeye yuko kule anasali bana. Alipomaliza anakuja kukupeni uthibitisho kachukua fulani. Wewe umejuaje na wewe ulikuwa unasali? Kumbe vile anasali yeye anakuangalia ninyi, au tukio zima analiangalia. Sasa ukiosha kwa unasali kwa staili kama hizo, hata ule utulivu wa swala haupatikani tena. Manake wewe utakuwa ni ule msemo wa Arabu anasema man rakiba farsaini shaqqa fakhidhaihi, mwenye kupanda farasi wawili huchanika msamba. Yaani mchukua farasi wawili ukawapanda, unaongoza wakupeleke safari moja, lazima ikifika kwenye kona wakaachana njia tu, mmoja anaweza kaingia kulia, mmoja kushoto. Kwa mawili, wewe uondoke na mmoja wao au wewe ubaki katikati, wao watafute njia zao. Sasa na wewe unaposali alafu ile swala yako ikawa imekosekana idamatu nadharika ila maudhi'i sujudika, kukosekana kutazama kwako ile sehemu ya kusujudia, umerahisisha kutolewa nje ya sala kwa matukio yanayozunguka. Tumeelewana? Ndio akasema pa yusannu lilmusalli idamatu nadharihi ila maudhi'i sujudi wal khushu', na ni sunna kuwa na utulivu, unyenyekevu, watadabburu alqiraa, na kuzingatia kisomo, wa dhikri, na kuleta dhikri, sawa, wadukhulu salati binashatin wa faraghi qalbi, na kuingia katika sala kwa uchangamfu, wa faraghi qalbi, na moyo uliokuwa mtupu, yani moyo usiokuwa na mazonge mazonge wakati ule unasali. Ukizingatia kipande hiki vile kinavyotakiwa na sisi tunavyosali, katika watu 1000 tunaosali jamaa moja, kama wako wanaosali kikamilifu, sidhani kama wanafika hata 10, 20. Sote tukisali ndio wakati wa kukumbuka madeni yetu. Unasali ndani ya sala unakumbuka, yule bwana kweli nitampata nikitoka hapa yule. Unasali unasema, aya, yule bwana mimi aliniambia nikasali Makonde, mimi adhuhuri nasali huku itakuwaje? Yaani sehemu ya sala ndio sehemu ya kukumbuka matukio yako. Na kuna watu tuko hivyo au wako hivyo kwamba yake ana jambo lake linamshughulisha, kila kivuta kumbukumbu alikai vyema, anakwenda kutawadha anasali. Ndani ya sala inamjia ile picha yote kamili, anaipata yote mwanzo mwisho. Mtu mmoja aliambiwa siku, alikwenda kumuuliza mtu, bwana, mimi kuna jambo la muhimu, yani kuna nyaraka za muhimu nimezipoteza, sijui nimeziweka wapi.
Kila nikitafuta, kila nikifikiria sizipati, nifanyeje ili nikumbuke? Akaambia sunna ni kusali, nenda kasali. Ukiwa ndani ya sala utakumbuka. Sasa kibaya zaidi, yule hakumwambia akishakumbuka afanyeje. Yeye kaambia nenda kasali utakumbuka. Akaenda akatawadha, akaingia msikitini kusali. Ameanza tu ile rakaa ya kwanza, amefunga, anarukuu, amekumbuka zile nyaraka ameziweka wapi, basi hata salamu hakutoa. Ile alipokuwa kwenye kurukuu tu pale pale akatoka huyo kwenda kuchukua nyaraka zake. Wakati yule kumbe ilikuwa anatakiwa mwambie nenda kasali, bila shaka utakumbuka ndani ya sala, lakini kamilisha sala. Si tumefahamiana? Nenda kasali, sawa, ni kweli kwamba umepoteza jambo, kumbukumbu unataka jambo ni sunna kusali, utakumbuka. Nenda kasali. Ukishakumbuka ndani ya sala yako, hakikisha unaikamilisha swala yako. Ukitoa salamu ndo nenda katika jambo lako. Yeye hakumwambia hilo, yeye akamwambia nenda kasali utakumbuka. Kwa hiyo aliposali kwenye kurukuka, kumbuka nyaraka ziko wapi, pale pale katoka mbio. Sala haikukamilika, kakimbilia kwenye nyaraka zake. Kwa hiyo sehemu ya swala ndio sehemu ya kuvuta mafaili yetu. Umefahamiana vyema? Sasa ili kuepukana na hilo na kutoruhusu mazingira ya wepesi kulirahisisha hilo, ndio ukaambiwa kwamba katika moja ya sunna, pale unaposali hakikisha macho yako yanatazama sehemu ya kusujudia kwako. Ukiwa na utaratibu huo, sala yako asilimia kubwa itanusurika na kuharibiwa. Lakini kama unasali huku unaangalia mbele hivi, Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kauthar, wa lirabbika wanhar. Mwisho wa siku sala yenyewe inaharibika, kwa sababu vile unavyotazama tazama, Ibilisi naye anachukua mwanya ule ule, atakuja kukutulizisha jicho lako katika kitu ambacho wewe ni raha kukitazama. Sawa sawa, au atakupeleka kwenye kitu ambacho wewe unachukia kukitazama, kwa kule kukutana nacho kikakuharibia utulivu wote wa swala. Ndio pale ukakuta mtu katika swala inakutokea hata wewe mwenyewe unasali, lakini ndani ya swala yako unaweza ukairudia sura mara tatu juu na kwenda wapi unatoka wapi. Nini kinachokurudisha? Kwa sababu mawazo yako yameshatolewa nje ya swala. Inna a'tainaka haiishi, aya zake ziko tatu tu, lakini kwako haiishi. Au kasoma suratul kafiruna isiyokwisha hiyo, wala antum aabiduna ma a'budu, kila saa narudia hapo hapo. Nini kinakurudisha? Kwa sababu macho yako yamehangaika hangaika kukutana na kitu ambacho hakiyapendi. Kwa hiyo kuchukia kule, ukachukia kiasi kwamba mpaka kwenye swala tena ukawa ushatolewa huko. Watu wa mpira si mpo ndani, mwenzio ndo kashachukua ubingwa tayari, wewe unaswali na misikiti yetu watu wanavaa jezi wanazozitaka zote zinaingia huko. Kwa hiyo kuangalia angalia kwako kwa kutana jezi ya mwenzio ambaye ndo kachukua huo ubingwa, ushachukia kwamba yeye ndo pale, akili yako inahama haraka. Sasa da, ana bahati huyu, yaani mimi kaniwini katika ile game fulani ile nikashinda ile tu, mimi saizi ningekuwa oya oya. Kuna swala tena hapo? Kwa ni vitu vya sunna, lakini ni vitu vya lazima, kwa sababu vinatusaidia kuzilinda swala zetu.